Hujambo na karibu kwa habari zetu za leo za Light TV, nafahamika kama Brian Kipkel. Mapinduzi ya kijeshi yaliyoripotiwa nchini Sudan kufuatia maandamano ya siku kadhaa yaliyotaka serikali iliyoko madarakani kuondoka na serikali ya kijeshi kuwekwa. Habari kutoka Al-Hadath nchini humo zinasema Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliwekwa mateka nyumbani kwake baada ya kundi la kijeshi wasiojulikana kuzingira nyumbani kwake mapema Jumatatu, Oktoba 25. Mwili uliokuwa ukioza wa Mary Wanjiku wa miaka 25 almaarufu Siku ulipatikana ndani ya nyumba yake mtaani Pipeline Estate mjini Nakuru wiki moja baada ya kuripotiwa kutoweka. Majirani walisema Wanjiku alikuwa mtu wa kujitenga. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki Elena Kabukuru, mlango wake ulikuwa umefungwa kwa ndani na kutokana na uvundo mkali ndipo majirani walishuku kwamba mambo hayayuko sawa. Familia ya mshukiwa mkuu wa mauaji ya watoto zaidi ya 10 Mastan Wanjala imemkana huku ikisema kwamba haiko tayari kumzika. Mastan Wanjala aliuawa Alhamisi Oktoba 14, siku moja baada ya kutoweka kutoka seli ya Jogoo Road mjini Nairobi. Wanjala ambaye alikiri kuwaua watoto 13 alivamiwa na kuuawa na wakazi wa kijiji cha Mkwea Alhamisi Oktoba 14. Akizungumza na wanahabari, babake Mastan Mzee Robert Watila Wanjala alisema familia inahofia kwamba kumzika itakuwa inamletea laana kwa familia. Kwenye michezo, bingwa wa mbio za nyika Eliud Kipchoge ametangazwa kuwa mshindi wa mwaka kwa michezo na sherehe iliyofanyika nchini Ugiriki.
When you win two, it's making history, because winning back to back is only three people have done it, and I'm saying I'm happy to have done that the year 2020, in the Tokyo Olympic Games, the important Olympic Games ever, which actually bring hope to the whole world after the COVID-19 challenge actually crushed the whole world.
Manchester United walipokezwa kichapo cha mwaka katika historia ya soka baada ya kupigwa mabao 5-0 na wasidi wao Liverpool ugani Old Trafford. Mohamed Salah alifunga mabao matatu kuwasaidia The Reds kuwashinda wenyeji wao ugani Old Trafford. Mechi hiyo kali ya ligi kuu Uingereza ilishuhudia Mohamed Salah aking'aa huku akifungia The Reds mabao matatu kunradhi na kuzamisha chombo cha United. Naam, kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia siku njema. Nafahamika kama Brian Kipkel, kwa heri.